Kina baba mpo? Makaka, leo nimekuja kwa ajili yenu wanaume. Mimi nina swali, kwa nini wanaume kwanza mnakuwa kama hamna kile kidubwana kile? Sababu ni nini? Hamna ile kumaliza yani. Utakuta jana mme jamani anaongea na mwanamke, anabwatizana na mwanamke kama mwanamke na mwanamke. Kumbe hapo ni mwanamke na mwanaume. Mimi naamini wanaume hamjaumbwa hivyo. Mwanamume anaongea, anajibizana na mwanamke hata kama kakukosea. Ne? Sio kwamba wewe tena ufananishwe kama mwanamke. Mwanamke anaongea mwanamke basi naye hey, we nini bwana? Ndio nishakwambia sasa. Acha mama na sisi tena wanawake tulivyojaliwa kuongea. Alala, alala, basi naye lipo wewe. Jamani, mwanamume umeumbwa hivyo? Mwanamume hasa umeumbwa wewe kugombana na mwanamke tena kujibizana. Hivyo natujua sisi wanawake sisi. Wanawake tuna midomo, mnatuweza sisi nyinyi. Matokeo yake ndio tunakupeni hasira, mnatuwasha makofi. Polisi. Hatukuachi salama. Mwanamume utamkuta kwenye gari anajibizana na mwanamke kuanzia Mbagala. Mbagala anaimaliza mpaka Tazara. Anajibizana na mwanamke. Mwanamke anajibizana naye. Mwanamke kwanza unamweza kuongea naye mwanamke, unamweza kuongea naye wewe? Eh? Atakutia hasira bure. Mtoto wa kiume hatakiwi kuwa hivyo. Mtoto wa kiume unaongea na mwanamke maneno yako mawili tu, kwani vipi? Ah, fresh basi kausha. Ah, basi samahani. Hata kama kosa la mwanamke, mwambie tu samahani basi, ili mradi tu mwepushe shetani. Lakini jamani, kuna mijana mme kama mijana mke, ikianza kuongea inaongea mpaka mwisho wa gari, mwanzo wa gari mpaka mwisho wa gari. Ndio maana nakuulizeni tena, mnaweza kushindana na wanawake kuongea nyinyi? Sasa hilo jana mme lenye gubu kama hivyo, jana mme lenye kuongea kama hivyo, lije kukutana na mimi. Mimi sikuachi salama. Mimi utanipiga mpaka utanipiga mpaka utabro. Sikuachi nakupa, yani hapa tunachotakiwa sasa. Niwaambie wanawake wenzangu, ukipambana na jana mme kama hili, neno moja yeye hataki kumaliza, kama vile hana kidakatonge, hana kikoromelo, mpe maneno makavu, mpe maneno makali, akuwashi kibao, kamweke ndani. Atakulipa huyo hela msingi ya chapati inakuja hiyo. Marejesho yanakuja hayo. Wala usijali. Matusi ndio yani yeye kwanza mtoto wa kike yani ile akikufanya tu pa wewe piga mlio wa amana yeke. Ajue kashaumizwa huyo. Polisi sha. Ujue marejesho ya wiki 3 unayo kwa sababu hamna akili. Mwanamume ustahili kugombana na mwanamke. Mwanamume yoyote hastahili kujibizana kwa maneno na mwanamke. Mara nyingi wewe ukiona hivyo kama unaona kama vile atakushinda wewe toka. Kama ni ndani toka. Nenda kanywe kahawa. Kakae dakika zako 5 10 rudi nyumbani, hamna kitu. Sisi wanawake wenzenu tunakuwaga tunalopoka lopoka tu. Tuna mineno mineno tu, tuna midomo tu. Lakini dakika 2 dakika 3 hasira zimeisha. Tunaanza moja. Pengine ukirudi tu na kuanza mimi mwenyewe. Naomba karanga. Tulivyokuwa roho sasa. Umerudi na karanga tu, naomba karanga. Wewe mwenyewe unashangaa. Hatunaga sisi sihiri ya kuenda kuendeleza ugomvi wala wewe epuka. Nenda zako katembee, kaangalie mpira, nenda kabeti. Sasa hivi kubeti huko pengine wewe unagombana naye ndio kibeti ule ndio kupata hela. Gombana naye ukiona tu bwana, fresh basi haina shida dada. Dakidawa basi bwana, imeisha, imeisha. Na ukisema imeisha, sisi tunavyojua kugombana wanawake. Imeisha, imeisha nini? Si, wewe huyo sendo zako mguuni, nenda kabeti. Unastukia unarudi na milioni hapa. Mambo yameisha. Lakini sasa unataka mwingine, unataka kujibizana, unajibizana na mwanamke wa kazi gani? Au na wewe mwanamke? Maana wapo wengine wao wana midomo afu hatujui kazi zao wengine za uvunguni. Maana hata waambie vipi wanaume wengine hawaelewi. Unajibizana mwanamke wewe vipi baba? Kwani na wewe vipi? Huyu kidawa au wewe kigonjwa? Eh? Maana pengine unajibizana kidawa kumbe wewe kigonjwa. Tujue, tutambue, tuelewe. Lakini mwanamume ambaye kasimama kama mwanamume hajibizani na mwanamke hata siku moja. Akiona mambo yamezidi hataki. Kwanza wanaume wengi hapendi aibu. Hapendi kufedheheshwa. Au huyo anaondoka zake. Akirudi mambo yameisha, ugomvi umeisha, masuala mengine yanaendelea, maisha yanaendelea. Safi kabisa. Na kusii mwanamume, usiwe na mdomo, usipende kujibizana na wanawake. Unashushwa hadhi yako.